Maisha Asubuhi, tuchambue magazeti.
Bila shaka dakika ni 8 kabla kufika 1 kamili ndani ya Maisha Asubuhi ya Okumu na Sakali. Ni wasaa wa kuweza kuchambua magazeti, Sakali.
Magazeti makuu nchini, gazeti la The Standard, taarifa kuu pale condemned kwamba uamuzi wa mahakama waamuru kwamba ndiyo haki za kusikilizwa za Rigathi Gachagua zilikiuka, lakini hilo halikutosha kuweza kupindua uamuzi wa seneti wa kuweza kumwondoa ofisini. Ndio taarifa kuu pale, na vilevile reactions, naona Ahmed Nasir Abdullahi, senior counsel pale akitilia shaka ama akikosoa uamuzi ule wa mahakama. Na vilevile katika gazeti la Daily Nation ndo taarifa kuu kurasa wa kwanza kabisa, Gachagua's next steps, kwamba mahakama iliweza kuamua jinsi ambavyo tumeweza kusema, na wakati huo ikisema kwamba public participation ambayo iliweza kufanyika ama ushiriki, vikao vya ushiriki wa umma viliweza kufuata sheria, na kwamba hakukuwepo na sababu za kutosha za kuweza kupindua uamuzi wa seneti wa kumwondoa ofisini Rigathi Gachagua.
Bila shaka na Sakali, nadhani kwamba ni taarifa ambayo ukiangalia kwenye kurasa nyingi tu za magazeti, ukiangalia hata kwenye gazeti la The Daily Nation, kwenye gazeti la The Standard, ukiangalia katika ukurasa wa nne wa gazeti la The Standard wanazungumzia kwamba court upholds Gachagua ouster, awards him 50 million, kwamba licha kwamba mahakama imedumisha hatua ya mabunge yote mawili, bunge la kitaifa na bunge la seneti, ya kuweza kumng'atua Rigathi Gachagua katika wadhifa wake kama naibu rais, ni kwamba mahakama bado imekiri kabisa kwamba haki zake za kusikizwa zilikiukwa na kwa maana hiyo ameweza kupewa fidia ya shilingi milioni 50 ambayo inafaa kulipwa na bunge la Senate, sio? Na on the same note pia Sakali, hapa ndio kuna maswali mengi kwa sababu kuna mtu atajiuliza kwamba je, kama haki zake za kusikizwa zilikiukwa wakati taratibu na mchakato mzima wa kung'atuliwa kwake zilikuwa zinafanyika, okay then kama haki zimekiukwa, kwa sababu unasikia mawakili wa Gachagua wanasema kwamba wao hawakutaka fidia wala wao hawakutaka kulipwa, lakini wao walikuwa wanataka kwamba ieleweke kwamba mteja wao hakubanduliwa kisheria. Kwa hivyo upande mmoja mahakama inakubali kwamba kuna kosa lilifanyika, lakini upande mwingine mahakama inasema kwamba our hands are tied. There's nothing we can do.
Bila shaka katika News Extra tutakuwa tunamtafuta wakili ili kuweza kujaribu kuchanganua baadhi ya masuala hayo, japo katika ukurasa wa tatu, ukurasa wa pili kuna taarifa tofauti pale kuhusiana na "Boys step up to end period stigma, restore dignity for girls in slum", kwamba katika mtaa wa Korogocho hapa katika kaunti ya Nairobi, sasa vijana wa kiume ama wavulana sasa wameweza kujitosa mzigo wa kuweza kutoa uhamasisho kuhusiana basi na kumaliza unyanyapaa unaohusiana na kipindi kile cha hedhi kwa watoto wetu wa kike.
Nadhani kwamba inapendeza zaidi, na hii ni ukuzaji wa jamii, kizazi kijacho ambacho kwamba kinajielewa zaidi. Ukiangalia katika ukurasa wa tatu ni kwamba kuna mvutano kati ya bunge la kitaifa na bunge la Senate kuhusu ugavi wa pesa ambazo kwamba zinafaa kuenda kwa serikali za kaunti. Bunge la Senate linasema kwamba itakuwa ni jambo la busara kama shilingi bilioni 443 zitakuwa zinatumwa katika kaunti, lakini bunge la kitaifa linashikilia kwamba shilingi bilioni 425 zinatosha. Kuna utofauti wa shilingi bilioni 18 kati ya yale ambayo kwamba ama kati ya mgao ambapo kwamba bunge la Senate linataka kwamba ipelekwe kwa counties na ule mgao ambao kwamba bunge la kitaifa linataka liende kwa counties. Na sijawahi elewa, kila mwaka wa kifedha kuna huu mtafaruko kati ya Senate na National Assembly. I don't understand it, by the way.
Taarifa katika ukurasa wa nne na tano ndo yayo hayo ya Gachagua. Ukurasa wa sita, Maraga arrested as park protest erupts in chaos, kwamba aliokuwa jaji mkuu David Maraga pamoja na waandamanaji wengine waliweza kukamatwa kuhusiana basi na maandamano ya kuweza kupinga uingiliwaji wa ekari 75 ya Nairobi National Park kwa ajili ya ujenzi wa Bomas International Convention Center kama sijakosea, ama ujenzi wa kituo ambacho kinahusishwa basi na Bomas International Convention Center. Ni taarifa ambayo ipo katika ukurasa wa sita.
Ukiangalia ukurasa wa saba, tukimalizia malizia Sakali, unasema kwamba wakaji wa kaunti ya Laikipia, eneo la Nanyuki, wanaandamana tena hii leo kupinga ujenzi wa karantini ya Ebola katika kaunti hiyo, katika Laikipia Airbase. Wanasema kwamba wakaji wanatarajiwa kukutana saa 2:30 kulingana na gazeti la The Standard ili kuweza kuanza maandamano yao ya kupinga ujenzi wa karantini ya Ebola ambayo inasemekana itakuwa inahudumia wagonjwa wa Ebola ambao ni raia wa Marekani.
Ukurasa wa nane na tisa ni kuhusiana basi na hali inayoendelea kuwa mbovu tu katika shule za upili. Shule nyingi zimeendelea kufungwa kote nchini, huku na PS Bitok akishutumiwa kwa kushindwa kuwa katibu wa kutosha katika wizara hiyo, wizara ya elimu. Bila shaka ni baadhi tu ya taarifa ambazo unaweza ukazipata katika magazeti yetu, ukajinyakulia nakala sasa ya The Standard karibu nawe, shilingi 60 tu jamani.
Maisha.
Maisha Asubuhi, tuchambue magazeti.